Hata goli moja tu kalikosa dhidi ya
Ndiyo, mechi ni ngumu na ligi ni ngumu, na tunaamini kwamba sisi kama wanasimba kwa mechi yetu hii ya leo tutafanya vizuri na tutafuzu kwenda hatua ya nusu fainali. Hiyo ni lazima, watake wasitake. Nimetoka Kigoma, nimeaga, nimekuja kuipambania klabu yangu ya Simba kama mchezaji wa 12 asiyelipwa mshahara na asiyeuzwa sehemu yoyote ile zaidi ya kuimiliki Simba peke yake.
Bwana Kigoma ametoka lini?
Kigoma nimetoka juzi, nimeingia hapa jana.
Hujamuuliza anatembea na miguu. Huko Kigoma huko kwenye mtambo vipi unasemaje?
Kwenye mtambo huko Kigoma huko wazee wameshamaliza, wamesema kazi imeisha, tunampiga mtu chuma 4, atake asitake, hapa kwa Mkapa lazima akae.
Nne ngapi? Inaweza kaa 4-3, 4-2.
Anakufa 4-0 tu. Anakufa 4-0, hawezi kupata goli hapa kwa Mkapa Mwarabu.
Na kutafuta baadaye.
Baba, hata nikitoa namba za simu kwa wadau, mimi ndio shabiki wa Simba nambari 1 ambaye amewahi kutembea kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam kwa miguu mara 4 pabila kufeli na pabila kuazimishwa na uongozi wa aina yote. Ni majukumu yangu na juhudi yangu na mapenzi yangu kama mshabiki wa Simba, kama mchezaji wa 12.
Bwana wewe ndugu yake Mpanzu nini?
Huyo Mpanzu Mkongomani.
Nimetoka Kongo.
Ongea Kikongo basi.
Mtu wa Kongo, Kongo, Swahili kidogo kidogo.
Mtu wa Kongo, mtu wa Kongo.
Ah, mbona kama sikuamini.
Nimetoka Kongo, nimekuja Tanzania, Simba nguvu moja.
Lingala.
Kwa Ashnate Convenatino Ashnar do
Lingala.
Arnar Convenadi.
Ah.
Wala tupo pamoja.
Bwana wewe. Kongo mtaa gani?
Bwana, nipo Goma, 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 Goma.
Ah, tupe mali.
Goma.
So Kongo kwa mtoni kwa Azizi Ali.
Hakuna, nipo Goma. Ndio nipoishi. Ni Mtanzania sema naishi Kongo. Ni Mtanzania naishi Kongo. Leo tukivaa hivi Mpanzu kina imekaa hivi, jua lazima afanye vitu kwa sababu ni apeperusha bendera Mpanzu na ngoma pale.
Umetisha.
Bwana, nakuangalia. Yaani leo naingia nusu finali kibabe.
Sawa sawa.
Mpanzu anipeleka nusu finali. Nimemaliza.
Tunasajili.